Leo ikiwa ni Oktoba 13 siku ya Alhamisi, na mimi tayari nimeshafika hapa Karume katika meza ya kahawa, lakini pia kuna wadau wa soka, wachambuzi na wanachama wakubwa wa vilabu vyetu pendwa Tanzania, kwa maana Simba na Yanga, lakini Azam pia hatuwezi kuwatenga. Lakini hapa kulikuwa kuna mjadala mzito kwamba Yanga Afrika anasonga ama asongi kule Sudani, na hapa tayari ninao wataalamu wa soka. Pembeni yangu ninaye brother hapa, anakwenda kujitambulisha, tuambie yeye yuko upande upi kati ya hizo ambazo nimezitaja, na atuambie anavyoitazama Yanga Afrika na alivyowaona Al Hilal. Ye, Yanga ana nafasi ya kusonga ama biashara itaishia Khartoum Sudan? Bwana, za asubuhi.
Safi, habari ya uzima?
Uko poa?
Niko vizuri.
Tuambie wewe ni mwananchi ama wewe ni mnyama?
Kwanza kwa majina yangu mimi ninaitwa Jonas Matthew, mdau wa soka, pia ni mpenzi wa Yanga, timu ya wananchi.
Yanga Afrika ni kama mmeingia ubaridi hivi na mlikuwa mna uhakika sana kabla ya mechi. Unafikiri kwamba uhakika wenu ndio umewaponza hapa nyumbani?
Hapana, si kwamba umetuponza, uhakika wetu sisi bado uko pale pale, kwa sababu sisi ni wanajeshi. Tunaendelea kushindana na mashindano huwaga yaishi mpaka mwisho wa vita. Kwa hiyo tunachokitazama sisi tunaiangalia game ya tarehe 16 ambayo ni gemu ya kwenda kutupa nafasi ya kuingia kwenye makundi. Hawa wa Sudani wazungumzwa watakavyozungumzwa, wakuzwa watakavyokuzwa, hatuwezi kusema kwamba Yanga hii haiwezi kufuzu kuelekea kwenye makundi kwa sababu za msingi, wachezaji sisi tunao. Kikosi cha Yanga sio cha kukibeza. Labda mwandishi nikwambie kitu kimoja. Ujua ukiona mtu anaposesi mpira kwa 50% mpaka 59%, maana yake huyu uwezo upo. Makosa ya kufungwa yapo na yanarekebishika. Kwa hiyo tunaiangalia Yanga, tunaenda kurekebisha makosa tuliyoyafanya, tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu na tunaingia moja kwa moja kwenye makundi bila kufeli. Baada ya makosa hayo, ninaamini viongozi wangu wa Yanga na benchi la ufundi kwa ujumla na wachezaji wamejipambanua ni wapi tulipokosea. Ujue watu wengi hawakuangalia nafikiri mpira vizuri. Kufungwa kwa counter attack ni baada ya kuona makosa yetu yalikuwa wapi, tukafungwa kupitia counter attack. Na hata mara nyingi wale jamaa wamefika kwa counter attack. Kwa hiyo Mwalimu Nabi na benchi lake la ufundi wakiwepo na Kaze na viongozi wa Yanga akiwepo Engineer Hersi wana uwezo wa kumaintain ile pressure ya kule mpaka sasa hivi. Naamini game sisi tunaenda kuchana mikeka, sio kupindua meza.
Makosa ya awali umesema counter attack, na ulivyoitazama wale jamaa wale hawawezi kuitumia nafasi hiyo hiyo pia wakawaadhibu nyumbani, kwa sababu advantage huwa ni home.
Asante sana. Tunaweza tukamaintain pressure yao baada ya kugundua makosa na kitu gani wanakitumia. Yanga ina uwezo wa kuumiliki mpira muda wowote, na Yanga kila mechi haiwezi kukukosa goli. Kwa hiyo Yanga hii ninaiona ni Yanga ya kwenda kutupa matokeo. Wananchi na wanayanga wote, kaeni muangalie muda huo wa saa 2 mechi inapigwaje, mpira unapigwaje. Yanga ni hatari kimataifa, hususan wakiwa ugenini. Hilo kaa ukilielewa. Tumekuwa ni watu wa kupindua meza. Sisi hatujawahi kupinduliwa meza tu hapa. Tumepindua meza huko wapi wa Botswana. Tukaenda tukawagonga makilikili na tukaendelea na makundi. Kwani nani wa kutushangaa sasa hivi? Kwa hiyo hii Yanga ninachokizungumza kutoka moyoni, tuna uwezo wa kufunga kuanzia goli 1 mpaka 2 ugenini na tukafuzu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.